Moja kati ya nyimbo za Bongo Flava ambazo zinafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii na ambazo zipo katika masikio ya watu kwa hivi sasa, huu mwezi wa kwanza hadi wa pili, ni hizi nyimbo DAH! Kwake Nandy, lakini pia pamoja na Diamond Platnumz, nyimbo inaitwa Mapozi. Na ukicheki hizi nyimbo zote mbili wamejaribu kushirikishana, yani mastaa wale wawili Alikiba pamoja na Diamond wameshirikishwa ama wameshirikishana kwenye hizo kazi. Ukimcheki pale Nandy amemshirikisha Alikiba, lakini pia Mapozi ni remix ambayo ilikuwa imefanyika, ambayo ilikuwa imeimbwa na Mr Blue enzi zile, ni nyimbo fulani hivi ya zamani sana. Na hizi ni nyimbo mbili ambazo zinasumbuana sana kwenye, lakini kitu kupitia Master TZ ni hii nyimbo ya Mapozi au nyimbo ya Nandy yenyewe imemsumbua sana Diamond Platnumz. Ukianza kucheki ni vitu vingi sana Diamond kavifanya kwenye Mapozi yake, ile nyimbo yake ya Mapozi, lakini bado unakuta Nandy kashikilia trending namba 1. Kwa hiyo Mapozi bado imempa kick sana, Nandy, kwa maana ameshikilia namba 1 haachilii, na Diamond ambacho ndo kitu kinamsumbua sana. Lakini leo hii nimekuja na baadhi ya comment za watu, nimepitia kwenye peji ya nyimbo ya Mapozi, lakini pia nimepitia kwenye peji ya DAH! Kwake Nandy, na hizi ni moja kati ya comment ambazo wamecomment kupitia peji ya Diamond Platnumz. Huyu anaitwa Kata anasemaje? Narudia rudia kuicheki hii video ili iwe namba 1 on trending. Kama wewe unaamini gonga like hapo hivi. Lakini angalia comments zao, mwingine anakuambia Mapozi, mwingine anakuambiaje, vipi bado unaamini au vipi? Kwa maana hiyo anawaambia hao bado mnaamini kwamba hiyo Mapozi itakuwa trending namba 1. Na bado sikuishia hapo, nikaenda kwenye peji ya Nandy kupitia nyimbo yake ya DAH! Ambayo ameshirikishana na msanii mkongwe Alikiba wa Bongo Flava Music. Na hawa ni baadhi ya watu waliotoa maoni kupitia hiyo peji. Nimesample oni hili. Inasema huyu anaitwa Shafi, anasema alhamdulillah bado namba 1 on trending bila hata kulipia sponsored. Wapi yule jamaa aliyejitapa atashika namba 1 hadi Julai 2024? Kama unavyokumbuka Diamond aliahidi kushika namba 1 trending mpaka Julai 2024. Lakini baadhi ya reply au replication, huyu mmoja ameandika amerara mbele na matikiti yake. Kwa unakuta bado kuna mashabiki wa Mondi wanaingia kwenye peji ya Nandy, lakini pia kuna mashabiki wa Nandy wanaingia kwenye peji ya Diamond. Kwa kila mmoja anaandika oni lake. Sasa je, vipi wewe kama mtazamaji wa Master TZ unasemaje kuhusiana na hizi nyimbo mbili? Ipi inastahili kufanya vizuri sana kwenye social media na ipi inapewa viwango vizuri sana kwa ajili ya kuendelea kufanya vizuri? Kama